Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, popote pale mlipo Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, leo naendelea tena katika darasa zetu hizi ambazo kwamba tunazileta kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, na leo tunakwenda kuangalia alama tano. Mada inasema ukiwa na alama tano hizi hutopatwa na jini wala uchawi. Ukiwa na alama hizi tano hutopatwa na jini wala uchawi. Ni vyema ukasikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata siku ya leo biidhnillahi taala, faida ambazo kama utazifuatiliza na kuzitenda, basi kuna mambo mengi sana utakwenda kunufaika nayo kupitia katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Lakini kabla sijaleta hii mada ya leo, kuna jambo nataka nikuelekezeni mara moja, kisha baada ya hapo basi ni twende katika darasa la leo kuangalia hizo alama tano ambazo mtu akiwa nazo basi hawezi kupatwa na jini wala kupatwa na uchawi. Leo nataka nikueleze kuna swala zima la watoto wetu. Ukiwa kama mzazi, mtoto wako, mwanao, hasa wale ambao wanasoma katika maskuli haya, anasoma primary, anasoma secondary na kadhalika. Kama mzazi utakuwa ni mjuzi wa kusoma Qur'ani, jitahidi sana watoto wetu hawa kuwasomea ayatu ya Kursiyu, kuwasomea dua mbalimbali zile ambazo kazielekeza Mtume Muhammad, ili watoto wetu hawa wasipatwe na madhara ya miguso ya kishaitani wala miguso ya kichawi. Miongoni katika dua hiyo ni a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Hebu jitahidi sana kumfanyia mtoto wako dua hii asubuhi kabla hajaenda shuleni. Kabla hajatoka kwenda shuleni, basi mfanyie dua hii. Mfundishe, ikiwezekana mkaririshe kila siku, mkaririshe. Itafikia hatua yule mtoto atakuwa amehifadhi hii kichwani, atakuwa anasoma hii asubuhi kabla hajaenda shuleni, au wakati anatoka anasoma, ndio anaondoka zake shuleni. Kama atashindwa hiyo basi mkalilishe hii bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billah. Awe anasema maneno hayo biidhnillahi taala. Ni maneno mafupi, ni machache, anaweza akayakariri na akaweka kichwani akawa anayasoma kila siku. Hii ni kinga kubwa sana kwa mtoto wako, ni kinga madhubuti sana kwa mtoto wako. Usidharau wala usipuuze, enda kaifanye kazi biidhnillahi taala, na utakwenda kuona muujiza na maajabu yaliyokuwa makubwa sana kunako habari ya dua hiyo. Hii ni kwa ajili ya wazazi kuhusu watoto wetu hawa ambao wanasoma maskul, anasoma labda chekechea, anasoma primary, anasoma sekondari, unaweza ukamfanyia kitu kama hicho biidhnillahi taala. Sasa tu tukaangalia alama nne. Alama nne ambazo hizi mtu akiwa nazo basi hawezi kuguswa na jini wala kuguswa na wachawi. Na kama utakuwa hujaelewa katika hizi alama nne, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, utakuja utakujibu biidhnillahi taala. Maana kuna wengine anasikiliza kwamba mimi sijaelewa bwana. Kama hujaelewa basi utaacha comment yako hapo chini, utakuja tutakufahamisha jambo hilo. Hii alama nne ina maana kwamba na maana mambo manne, mambo matano. Ina maana kwamba mambo matano. Mambo matano haya ukidumu nayo hautaguswa na sheitani wala hautaguswa na wachawi. Hautaguswa na jini wala hautaguswa na wachawi. Jambo la mwanzo kabisa ni yule mtu mwenye kudumu asubuhi na jioni akawa anasema neno hili la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili ukilisema ndugu yangu katika imani asubuhi, basi Mwenyezi Mungu anakupa hirzi, anakupa kinga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa maana utaporejea nyumbani jioni ukalisema tena jioni, basi Mwenyezi Mungu anakupa hirzi, anakupa kinga kuanzia ile jioni mpaka asubuhi yake. Kwa hiyo kama utadumu nalo asubuhi na jioni, Ni ngumu sana wewe kupatwa na jini wala kupatwa na wachawi. Hili ni jambo la kwanza, ndio maana tukasema alama tano. Bi maana hapa ninakusudia mambo matano ambayo mtu akiwa nayo haya hawezi kupata miguso ya kijini wala miguso ya kichawi. Jambo la kwanza ni hilo, kwa mtu mwenye kudumu na kusema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hili ni la kwanza. Jambo la pili ambalo mtu kama atalishika na akadumu nalo akafanya asubuhi na akafanya jioni, inakuwa ni hirz, inakuwa ni kinga dhidi ya wachawi, dhidi ya shaitani, hawezi kumgusa hata siku moja. Jambo gani? Ni kama atadumu na kuisoma Ayatul Kursi jioni ya usiku na asubuhi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal ladhi, na kuendelea mpaka mwisho. Akawa anasoma hii asubuhi na akawa anasoma hii jioni. Hii ni jambo la pili au alama ya pili kwamba mtu kama atakuwa nayo basi atakuwa amejikinga au itakuwa ni kinga kwake yeye, hawezi kuguswa na jini wala kuguswa na mchawi. Hiyo ni ya pili. Lakini jambo la tatu katika hiyo, jambo la tatu, mtu akawa anadumu kila siku asubuhi na jioni, bi maana asubuhi akitaka kutoka nyumbani akawa anasema a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa, a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Isitoshe jioni anaporejea nyumbani vile vile akawa anadumu na kusema neno hili a'udhu bikalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa. Hii ni kinga, hii ni hirsi kwa mtu atakayedumu na neno hili asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, hawezi kupatwa na jini wala kupatwa na wachawi. Jambo la nne katika yale matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza biidhnillahi taala, kwa mtu ambaye kila anapotoka nyumbani kwake akawa anasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi. Narudia tena, jambo la nne, kwa mtu ambaye akawa anadumu kila anapotoka nyumbani kwake akawa anasema bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wala quwwata illa billahi. Wallahi ladhim, ni neno ambalo kama utalisema ni hirzi, ni kinga. Mwenyezi Mungu atakukinga na shari zote, Mwenyezi Mungu atakukinga na kila aina balaa kama utasema na kudumu na kufanya na kusema neno hilo biidhnillahi taala. Hii ni jambo la nne au alama ya nne katika zile tano ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Jambo la tano na la mwisho kwa siku hii ya leo, ama alama ya tano na ya mwisho kwa siku hii ya leo, kwa mtu ambaye akawa anadumu sana kwa kuisoma Suratul Baqara kila siku, akawa anaisoma Suratul Baqara kila siku. Ukisoma Suratul Baqara kila siku, kwa maana hatokudhuru jini, hatokudhuru mchawi, hatokudhuru kibwengo wa aina yoyote ukisoma sura hii. Ndio maana ukiangalia hata Mtume wetu Muhammad kasisitiza tuisome sana Suratul Baqara katika majumba yetu, kwa sababu hii inafukuza mashaitani, inaleta baraka, kila aina kibaya kilichomo katika nyumba yako kinaondoka biidhnillahi taala, kwa mtu ambaye atadumu na kuisoma Suratul Baqara katika nyumba yake. Kwa hiyo wewe ikiwa ni kawaida yako asubuhi unasoma, jioni unasoma, au ikiwa kawaida yako kwa siku angalau mara moja unaisoma Suratul Baqara, basi huwezi kuguswa na jini wala huwezi kuguswa na shaitani. Hii ni jambo la tano au alama ya tano ambayo mtu kama atakuwa nayo basi atakuwa amejivisha kinga, amejivisha hirzi ambayo hawezi kupata na madhara kama hayo ya majini wala kupata madhara ya mashaitani biidhnillahi taala. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la wakati mwingine inshallah, katika darasa zetu hizi za adhkar na dua. Na imani kuna faida kubwa sana mbeleni tunakwenda kuipata biidhnillahi taala. Niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana mbeleni inakuja. Faida hii huwezi kuipata kama utakuwa hujasubscribe, kwa sababu inawezekana darasa limetoka leo ukalipata baada ya wiki mbili ama ukalipata baada ya wiki tatu, lakini ukisubscribe kwa darasa tukileta leo, basi leo hii hii unakuwa miongoni mwa watu ambao wenye kulipata darasa na somo kama hilo biidhnillahi taala. Leo tumeangalia alama tano au mambo matano ambayo haya mtu kama akidumu nayo Basi hawezi kuguswa na jini wala kuguswa na wachawi. Yashike haya matano, usiyadharau na nenda kayafanyie kazi. Kama utakuwa huyajui, basi unaweza ukanitumia message hapo, shekhe, mimi siyajui. Naweza nikakutumia hata kwa njia ya WhatsApp kwa Kiswahili ili ujifunze na uweze kuwa nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.